Leo tunajifunza juu ya ushindi wa Yesu Kristo kwa kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale wainjilisti wote wanne wa Biblia, tukianzia Mathayo, Marko, Luka na Yohana, wote wamezungumza habari za kufufuka kwa Bwana Yesu toka kule kwenye mateso yake. Lakini tusome kwa mwinjilisti angalau mmoja, ile Mathayo 28 na mstari wa kwanza. Anasema, hata sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akafanya nini jamani? Akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Maana yake walianguka chini. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambia wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, amewatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akasema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope. Enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kufufuka kwa Yesu ndiyo tukio lililobeba imani yetu ya Kikristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo tunasherehekea kuzaliwa kwetu kiroho. Tulikuwa wafu, tulikuwa sisi sio taifa, lakini sasa kwa kufufuka kwa Bwana Yesu tumekuwa watu wengine kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani zipo nyingi, lakini imani katika Yesu Kristo ni imani bora kuliko imani zote duniani. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Na kilichofanya imani hii iwe bora kupita imani zote ni kufufuka kwa nani jamani? Kwa Yesu Kristo. Huyu malaika amefanya kitu cha ajabu sana. Yeye akaliviringisha jiwe, halafu akafanya nini jamani? Akalikalia, kuonyesha kwamba hakuna mwingine anayeweza kufanya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la ushujaa. Analiviringisha jiwe halafu analikalia. Makaburi ya wakati wa Bwana Yesu ni tofauti na makaburi yetu wakati huu. Kule mashariki ya mbali walikuwa wanachimba mwamba namna hii, yani huu ni kama mlima, wanachimba kwenda hivi, wanatengeneza chumba, halafu wanatengeneza meza, yani kama madhabahu. Sasa ule mwili wanaofunga sanda, na sanda walikuwa na wanaiviringisha kama bandage. Kwa hiyo mwili wa marehemu nalala hapo, alafu huku kwenye mlango wanatafuta jiwe kubwa limekaa kama tairi lililotengenezwa, wanaegesha pale. Sasa jiwe lililoegeshwa kwenye kaburi la Bwana Yesu lilikuwa ni jiwe kubwa sana, zito kiasi kwamba watu wawili watatu wasingeweza. Sasa tunaona malaika anakuja analiviringisha lile jiwe, halafu analikalia, na askari wako hapo. Biblia inasema kukatokea tetemeko kubwa, askari wakawa kama nini jamani? Wakawa kama wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni ushindi mkubwa sana wa Bwana Yesu. Na ushindi wa Yesu ni ushindi wa kanisa. Tunatembea kifua mbele kwa sababu Bwana wetu alifanya nini jamani? Alishinda.
Sasa katika kitabu cha Ufunuo, twende haraka kidogo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 17 na wa 18, halafu nitaruka sura ile ya 5 na mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18, Biblia inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea. Mstari wa 18 sura ya 5 na mstari wa 5, Biblia inasema, na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye amefanya nini jamani? Ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo simba wa kabila ya Yuda ameshinda kifo na mauti, na huyu ndiye mwenye mamlaka ya kukifungua kile kitabu, zile muhuri za hukumu ambazo Bwana ameziweka katika wakati ule wa mwisho. Sasa Yesu Kristo kama simba wa kabila ya Yuda anasema yeye amemnyang'anya shetani funguo za mauti na nini jamani? Mauti na kuzimu. Hatuogopi tena kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliookoka wanalala hawafi, kwa sababu baadaye wanafanya nini? Wanaamshwa. Aliyekufa hawezi kuamshwa. Sasa Yesu kama simba wa kabila ya Yuda aliyeshinda kifo na mauti, tunataka kuona mambo ambayo Yesu ameyashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo ameshinda mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ameshinda dhambi. Yesu simba wa kabila ya Yuda ameshinda dhambi. Warumi 3:10 mpaka 12, tusomee hapo.
Warumi 3:10 mpaka 12, Biblia inasema kama ilivyo 10:12, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna amtafutaye Mungu. 12, wote wamepotoka, wameoza wote, pia hakuna mtenda mema, la hata mmoja. Amina.
Amina. Nisome pia katika hiyo sura ya 3 msome mstari wa 23 na 24.
23, 24, Biblia inasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wamehesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ametufanya tuonekane tumesamehewa, sisi tuko huru kwa sababu yeye alishinda dhambi. Ndugu zanguni, hakuna ugomvi mwingine kati ya mwanadamu na Mungu, ni nini? Ni dhambi. Kwa kuwa Yesu alishinda dhambi, anatutaka na sisi tushinde dhambi. Hebu turudi pale katika Waebrania sura ile ya 4 na mstari wa 15. Biblia inasema hivi, anasema kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya nini jamani? Bila kufanya dhambi. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Mitume wote na manabii walifanya dhambi, lakini Yesu Kristo yeye katika maisha yake yote hakutenda dhambi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu ametufanya sisi tushinde dhambi kwa sababu yeye mwenyewe alishinda dhambi. Jambo la pili ambalo Bwana Yesu alishinda na sisi ni lazima tulishinde, Yesu aliushinda ulimwengu. Naweza kusoma Yohana 16:33.
16:33, Biblia inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hayo nimekwisha kuambia, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa kuwa mimi nimeshinda, na ninyi mtafanya nini jamani? Mtashinda. Yohana anafafanua zaidi katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari wa 15 na wa 17, anasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Yaani Wakristo tunapeta katika dunia hii ya wenye dhambi, lakini sisi tunapeta bila kutenda dhambi. Ndio maana unaona tunaitwa warokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia huko katikati kwamba hata kule kazini na kule shuleni na hata kanisani, ukiishi maisha ya uaminifu, marafiki wanapungua, kwa sababu watu wengi wanapenda mtu mjanja mjanja. Ukiwa mwaminifu sana, watu hawakupendi, maana kuna vitu vyao utawaharibia. Lakini kwa kuwa Yesu alishinda ulimwengu, na sisi tunaomwamini na kuokoka tunafanya nini jamani? Tunashinda ulimwengu pamoja na Bwana Yesu. Najua kuna changamoto nyingi tunapitia, lakini usikate tamaa, kwa sababu huyu tunayemwamini ni mshindi, hajawahi kushindwa. Inawezekana una changamoto ya afya, una changamoto kwenye ndoa, una changamoto kwenye uchumi. Kuna wakati ushindi utatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Utabaki huru na hakutatokea shida yoyote. Lakini jambo la tatu, Yesu Kristo alimshinda shetani na mpaka sasa anaendelea kumshinda. Waibrania sura ya 2 mstari wa 14 na 15.
Ibrania 2:14-15. Biblia inasema, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwamba njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Amen.
Amina.
Yesu alifufuka ili amuharibu Ibilisi na kazi zake zote. Ndio maana leo kama mtu ameshikwa na mapepo, tukikemea mapepo yanasema tunafanya nini? Tunaungua. Tunayaamuru kwa jina la Yesu, anafanya nini? Wewe siku nyingine nenda ukemee mapepo alafu taje jina lingine, ndio utaona. Taja jina la Petro au la Sulemani, la Daudi, la Musa, utaona kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukitaja jina la Yesu utashangaa. Siku moja tulikuwa tunaombea mtu mmoja mwenye mapepo, sisi tukisema kwa jina la Yesu, na yeye anasema na nyinyi tokeni kwa jina la Yesu. Tukasema ya leo ni kali. Tukasema sasa hapa kinachotakiwa ni kuwasha moto. Yaani ni kama alikuwa anasema, yani hata mnapoteza muda, hatuwezi kutoka. Huyu mtu ni mali yetu kwa muda mrefu, tuliingia ndani yake akiwa bado tumboni. Tukasema sawa, tutaona mbichi na mbivu. Tukachochea moto, tukachochea moto, tukachochea, tukasifu, tukasifu, tukaabudu, tukaanza kukemea. Tayari akaanza kuamka. Hatutoki. Tukasema haya, tutaona mwenye nguvu ni nani kati ya ninyi na sisi. Baadaye alianza kupiga kelele, tunaungua. Tunasema mnaungua tena wakati ninyi mlisema hamtoki? Kaeni hapo tuone. Yaliondoka siku hiyo hiyo na dakika hiyo hiyo, na yule ndugu yuko huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alimshinda shetani, komando wa vita, hajawahi kushindwa. Na ukisoma maandiko vizuri, wakati tunasoma humu katikati ya wiki, tuliona Bwana Yesu hakumshindia shetani tu kule kaburini, alimshindia wapi jamani? Msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yesu akasema imekwisha, akaitoa roho yake.
Maana yake hakuna mtu mwingine aliyekwenda kuitoa, na alikuwa ametangaza akisema, mimi ninaweza kutoa uhai wangu na kufanya nini? Na kurudisha tena. Kwa hiyo shetani pale hajafanya chochote, na shetani alionekana kushindwa. Na unaona ilipotokea giza ile saa 9, Yesu alipokata roho, wakasema hakika huyu alikuwa ni mwana wa nani? Maana kuna matukio yalitukia pale, giza kubwa likatanda. Hakuna mtu mwingine kwenye kufa kwake alitokea mambo. Kule katika Wafilipi sura ya 5, sura ya 2 mstari wa 5 anasema, iweni na nia ile ile iliyokuwemo ndani ya Kristo, ambaye yeye hakuona kuwa sawa na Mungu. Naona kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kumbe Yesu alikuwa sawa sawa na nani? Na Mungu, kwa sababu yeye alikuwa ni nafsi ya Mungu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, lakini alishuka chini duniani akazaliwa, akavaa mwili, lakini akashuka tena mpaka kule kuzimuni kwenye kifo chake, lakini akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yeye alishinda kifo na mauti. Makusudi yake ni kwamba sisi tunaomwamini tushinde hayo mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tushinde dhambi, tushinde ulimwengu, tushinde kifo. Yaani kifo kinatisha, lakini Yesu Kristo ametuondolea hofu. Nakumbuka miaka imepita, kuna mtu mmoja alifariki pale Mwanga Majengo, mwanaume. Nilikaribisha wanaume wenzangu tusafishe ule mwili, nilikosa mtu hata mmoja. Walikuwepo watu wengi, watu wazima kabisa. Akasema hapana mchungaji, hiyo kazi fanya mwenyewe. Nikasema jamani, naomba mnisaidie. Walikataa. Hofu ya nini? Kifo. Kifo. Sasa Bwana Yesu Kristo yeye ameondoa hiyo hofu ya kifo, kwa sababu yeye alifanyika mwili ili afe, lakini aonyeshe ushindi juu ya kifo na mauti. Na kwa sababu hiyo wale wote tunaomwamini, jamani, hatuogopi nini jamani? Hatuogopi kifo. Ikitokea tunasema basi nahitaji kupumzika. Ushindi wa Bwana Yesu ulifanyika kwa ajili yetu. Ndio maana tunatembea kifua mbele. Yeye alishinda ili na sisi tuweze kuishi maisha ya ushindi. Kifo kimenyamazisha wafalme wengi, matajiri wengi, wanasiasa wengi, wasomi wazungu kwa Waafrika wako tabani kwa sababu ya kifo. Na kwa ajili ya hofu ya kifo watu wengine wamehama mpaka maeneo yao. Ni sawa sio sawa? Yaani kuna watu wanahama mahali wanapoishi kwa kuogopa nini jamani? Kufa. Lakini swali ni wapi ambapo hawafi? Hata ungeenda Ulaya, kuna mtu mmoja yuko Ulaya sasa hivi ameshapewa na uraia kabisa. Ameniambia mchungaji, nimeshangaa sana. Kumbe na wazungu ni wachawi. Nikasema ulikuwa unafikiri wazungu sio wachawi? Akasema nimeshangaa. Na wazungu kabisa wanajua mambo ya uchawi. Nikasema ndio, kwa sababu wale nao ni wanadamu kama wewe na mimi. Na shetani anaweza kuwatumia ikiwa kama hawajaokoka. Kwa hiyo wanashangaa sana kuona na wazungu hawakutegemea. Walifikiri labda sisi Waafrika ndio tunakuwa wachawi. Kumbe kule kule uchawi upo. Kwa hiyo kama ukitoka Afrika unafikiri unaenda Ulaya hakuna wachawi, kule napo wapo. Wezi wapo. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo acha kuhama maeneo. Acha kuhama. Hata waliovaa hirizi wanakufa. Wewe mvae Yesu Kristo. Tembea pamoja na Bwana Yesu. Na nimegundua katika jamii yoyote tunayoishi, kama umeokoka unakuwa tishio kwa wale watu unaoishi nao. Wanakuogopa kwa sababu kuna namna fulani watakujaribu, wanaweza kukujia usiku, wanaweza kuja katika shughuli zako za kazi, wanakutana na nguvu ya Bwana Yesu. Tayari wanaanza kukutangaza kwamba muangalie vizuri, huyo jamaa ni hatari sana huyo. Huyo jamaa, wao hawajui kama unatetewa na Yesu, ila wanajua na wewe ni mchawi. Kumbe sisi ni zaidi ya nini jamani? Sisi ni zaidi ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndugu zanguni, msiogope, usihame maeneo, usiache kazi yako kwa sababu ya wachawi, kwa sababu ya kuogopa kifo. Wewe muamini Yesu, mwambie Bwana Yesu, naomba utawale kazi hii ninayoifanya. Tumeona makaburi yote yana mifupa, lakini Kaburi la Bwana Yesu halina mifupa, liko wazi mpaka sasa hivi watu wanakwenda kutalii kwenye hilo kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika anawaambia wale wanawake, anasema mbona mnamtafuta aliye hai katika wafu? Amekwisha kufufuka, nendeni Galilaya, huko ndiko mtakakomuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa Bwana Yesu wa kutoa uhai na kurudisha, huo uwezo ameuweka ndani yetu. Anasema ametupa mamlaka ya kufunga na kufanya nini jamani? Na kufungua, kule katika Mathayo 18:18. Wewe umepewa funguo. Chochote utakachokifunga kitakuwa kimefungwa mbinguni na wapi? Na duniani. Ukimwamini Yesu utaondoa hofu ya kifo katika moyo wako. Wewe utatembea pamoja na Bwana Yesu. Warumi sura ya 8, soma ndugu, mstari wa 37.
Warumi 8:37, Biblia inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Ndio. Ndio.
Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina.
Amen. Yesu wetu asifiwe sana. Paulo anaongea, anasema ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Ni uchi, yani kukosa mavazi? Ni magonjwa? Sasa anasema wala yaliyo juu, wala yaliyo chini ya ardhi, wala yaliyoko duniani hayataweza kututenga na upendo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa. Hakuna chochote kitakachotutenga na upendo wa Kristo, kwa sababu sisi tunashinda katika mambo yote na zaidi ya kushinda, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alifanya nini jamani? Alishinda. Tembea kifua mbele. Acha kujihesabu kama mtu yatima. Najua mimi kila shughuli nikifanya, yani kuna mtu ni mgonjwa kiasi kwamba ukimshuhudia habari za Yesu kuwaponya watu, anasema mchungaji, mimi naomba uniache, huu ni ugonjwa wangu, ni kama aliununua supermarket. Sema hili ni jaribu langu ninalo, huu ni mwaka wa 5. Basi tembea nalo maana ni la kwako. Lakini sisi tunajua hata kama mtu ana tatizo, hilo tatizo sio la kwake, limetoka kwa adui. Tukiendelea kulishitaki kwa Bwana Yesu, kuna wakati tatizo litafanya nini jamani? Litaondoka. Najua tunapita katika mapito ni kwa kitambo. Sasa wewe ukitaka kujimilikisha kwamba tatizo lilonalo ni la kwako milele na milele, umekosea. Kwa sababu tumevaa mwili na kwa sababu tuko duniani, jambo lolote bali linaweza likatokea kwako na kwangu. Lakini kwa kuwa Biblia inasema aliyemo ndani yetu ni mkuu kuliko mkuu wa dunia hii, yani Yesu Kristo. Tunapoanza kumwambia Bwana, yule mwimbaji anasema sio mimi ninayeishi bali ni Yesu Kristo ndani yangu. Tunapoanza kumwambia Bwana, tunapoanza kumlalamikia Bwana, unaona Ayubu alikuwa katika hali ya kufa, watoto wake wakafa, mali zake zikaharibiwa, lakini alimwambia mke wake, hatuwezi kupata mema tu kutoka kwa Bwana, wakati mwingine tutapata na mabaya, ili apate kujifunua uwezo wake juu yetu. Tunaona hatimaye Ayubu alishindwa, alishinda. Ayubu anamwambia shetani, anasema hata pasipokuwa katika mwili huu ulioharibika bado nitamuona Bwana. Na Ayubu alimuona Bwana akiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akashindwa, akaondoka, na Ayubu akawa mzima, mali zake zikarudi dabo dabo. Akapata watoto wengine, mifugo mingine na mashamba mengine. Ndugu zanguni, hapa mstari huu wa 37 unatutia nguvu. Anasema katika mambo hayo yote aliyastahimili kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunahitaji kuwa na muda wa kutosha wa kujimimina mbele za Bwana kwa moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutabubujika, tutalia machozi, tutamwambia Bwana asante kwa kazi ya msalaba. Asante kutushindia kuondoa hofu ya mauti. Asante kutushindia dhambi. Leo tunaishi kama utafikiri tuko mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna tena changamoto, mambo tena ya kuishi katika mambo ya dhambi. Hapana. Tuko katika watu wenye dhambi, lakini tunaishi maisha matakatifu. Na wenyewe wanashuhudia na wanakiri kwamba kwa kweli hatuna jambo la kusema juu ya huyu mama, hatuna jambo la kusema juu ya huyu baba. Tunaona kwa kweli maisha yake yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zanguni, kazi yetu ni nini? Anasema amka wewe unayefanya nini? Usinziae, ufufuke utoke katika wafu, kwa sababu Yesu Kristo amefufuka.